Watu wenye ulemavu zaidi ya 2,000 wanaofanya shughuli mbalimbali ikiwemo biashara katika mikoa mbalimbali nchini wameanza kunufaika na misaada ya pikipiki maalum zinazotumia nishati ya umeme kutoka kwa taasisi ya Mat Foundation kwa lengo la kuwasaidia kuongeza ufanisi wa shughuli hizo wanazozifanya na hatimaye kuchangia pato la taifa kupitia kulipa kodi ya biashara na shughuli wanazozifanya. Watu hao wenye ulemavu wakizungumza baada ya kupatiwa pikipiki hizi kutoka Mat Foundation wanaeleza zitakavyowasaidia na kuongeza ufanisi kwenye shughuli zao na hata kuongezea uwezo wa kulipa kodi ya serikali.
Yaani kwa kupata chombo hiki nashukuru sana, kwa maana kitanisaidia kwa kiwango moja kikubwa sana, sababu moja na uwezo sasa hivi kwenda mwenyewe kwa muda mwafaka mwenyewe, kwa maana saa zingine unakuta wateja wapo wamejaa, alafu mahindi yameisha, umeona inakuwa ni ngumu yani kwa ule muda kupata huduma kwa haraka. Bodaboda zenyewe ndo kama hizi mnazijua hazitabiriki.
Nawashukuru Mat Foundation kwa kunirahisishia na kuniwezesha usafiri. Mungu awabariki.
Naye mwenyekiti wa taasisi ya Mat Foundation David Mulokozi anaeleza lengo la msaada huu wa pikipiki hizi kwa watu wenye ulemavu.
Mat Super Brands tumekabidhi Mat Foundation baiskeli au pikipiki kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Tumezingatia kuangalia wale ndugu zetu wenye ulemavu ambao wanajishughulisha na majukumu yao ya kila siku, lakini wanakwama kufika sehemu zao za kazi. So tumeona tuwapatie pikipiki hizi za umeme kwa ajili ya kuwasaidia wao kuweza kujikidhi mahitaji yao ya kila siku.
Tuna pikipiki zaidi ya 2,000, lakini tunaanza na hizi pikipiki 20 ili tuweze kupata feedback, proper feedback za maendesho ya maendesho ya pikipiki, matengenezo na namna ya utumiaji. Tumekuwa na programu ya kurudisha kwa jamii kupitia pikipiki hizo za walemavu na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kila mtu anakuwa na tabasamu.